Kama kawaida, Kotogo Pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, Kenya and abroad. Mimi kwanza kabisa huwa ninaanza na kupongeza Mungu aliyemuumba Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huyo ndio msema kweli hapa kisiasa, na ninataka kuambia Wakenya ukweli wa mambo. OPPOSITION LEADER mwenye anaweza vaa kiatu ya Baba Raila Amolo Odinga ni Gachagua. Nataka tu kumwambia Gachagua tu kitu kimoja tu, makosa yenye anafanya ni kukua ana support region yake ya Mount Kenya peke yake, asiwe ana support ama anatetea jamii yake peke yake. Rigathi Gachagua, mimi ninakuomba toka nje kama opposition leader ya nchi ya Kenya. Toka nje kama opposition leader ya nchi ya Kenya.
Kenya, yeah.
Wacha kuongea wewe uko kwa opposition lakini unatetea jamii yako peke yake. Lakini kama Gachagua anaweza tetea wananchi wa Kenya wote, Bwana Rigathi Gachagua ndiye anaweza vaa kiatu cha Baba Raila Amolo Odinga kama opposition leader Kenya mzima. Truth be told, huyo ako na sauti ya kwanza. Rigathi Gachagua ako na sauti. Rigathi Gachagua ako na ile ujasiri ya kuongea. Yeye ikiwe mbaya, ikiwe nzuri, anaongea. Na cha kumalizia, Rigathi Gachagua ni msema kweli. Hakuna siku Rigathi Gachagua amewahi danganya. Mniambie alisema nini akadanganya? Na Rigathi Gachagua, kama ni ukweli wewe ndio ulikuwa umesimama nyuma ya William Samoei Ruto.
Unaweza uliza maswali ndugu yangu.
Kama ni ukweli
Unaweza kuuliza maswali mbili tu.
wewe ndio ulisimama nyuma ya William Samoei Ruto ukamweka kama president, ninasema na ujasiri yangu yote, tunasimama nyuma yako kumuondoa kwa ofisi.
Hataenda.
Simama tu wima na usikubali Rigathi Gachagua, usikubali William Samoei Ruto kukuita kwa meza at negotiation table.
Sasa hamna maswali.
Wewe tafuta mbinu ya kusimamisha DCP ikuwe strong ili 2027 ukuwe na MPs pale bungeni. Ukiwa na MPs wengi, bwana, utaheshimika Kenya mzima.
Hata kama niko
So Rigathi Gachagua, mimi ninakuomba tu toka nje kama opposition leader, utetee Kenya mzima, sio jamii yako. Tuko nyuma yako kutuma huyu
Hata mimi natoka Kisii. Nimetoka Kisii.
Ruto nyumbani. Number 2, ODM. ODM nilianza kuzungumzia kitambo sana, nikawaambia Wakenya, Bwana Ruto ako na nia ya kumaliza ODM, anasambaratisha ODM. Hamkuwa mnasikia? Wengine walikuwa wananipigia mdomo, oh, ODM hata ikiisha mara oh, saa hii ndio mmepanuka macho, akili imepanuka, mnaweza ona kitu, mnaweza elewa.
Ishaenda, ishaenda, ishaenda.
ODM imeenda.
Ishaenda.
Imeenda under your watch on a broad daylight. Saa hii ukiangalia Wanga, wakati ambao ulikuwa unakanyaga bakubandua bakubandua, ukikanyaga aste aste, mwendo wa kobe, ha?
Pia wale waliambia
Na wivu moja yenye haibadilishwi. Ukikanyaga ukienda State House, ulikuwa unafikiria kitakuwa kizuri mpaka 2032. Imekuramba mama, si imekuramba? Imekuramba. ODM imeenda hivyo. Saa hii Ruto anasimamisha Evans Kidero kama gavana wa Homa Bay na anataka kupewa pesa. Lazima Evans Kidero aapishwe kama gavana 2027. Ati wewe sasa unakuwa one term. Ha? Bwana, iko na mauchungu, iko na mauchungu.
Very, very painful, very painful.
Wanga is feeling, bwana, Wanga is feeling a lot of pain.
Rudi kwa Nyamira, hiyo Kisii County.
Ha? Nini ile? Hebu niambie yale yote ambayo Wanga amejaribu kufanya na Ruto. Ruto ametembelea Homa Bay mara ngapi? Ruto ametembelea Siaya mara ngapi? Kisumu ametembelea mara ngapi? Kisii, Nyamira, Migori. Sio, ametembelea Homa Bay mara mingi zaidi kwa sababu ya Wanga.
Basi ndio mwake.
Saa hii Wanga anaenda kuwekwa nje.
Mwake.
Ati Kidero ndio sasa anataka kusimamishwa akuwe governor na chama cha UDA. Bwana, mimi nilianza kuwaambia kitambo, tafadhalini bwana Wajaluo wa Nyanza, msikubali na msiruhusu party ya UDA kuingia Nyanza. Hamkuwa mnasikia, inawaramba. Shauri yenyu, kuleni kiburi yenyu, kuleni kiburi yenyu. Ninasema kiburi yenyu ndio sasa mkule, kuleni kiburi yenyu kabisa. UDA ndio hiyo sasa inameza ODM. ODM inaenda ishaisha.
Hapa ni one time.
Ha? Kwa sababu gani? Tamaa, tamaa. Junet Mohamed imekuramba.
Ruto ameua kila mtu.
Ha?
Sasa unataka tunakaa tuta.
Oburu Odinga, mtu mwenye hajawahi, bwana Oburu Odinga hajawahi campaign Siaya.
Wewe una
Hata kiti ya senator alipewa tu kwa sababu ya baba Raila Amolo Odinga. Oburu alikuwa anaanguka kiti cha MP Bondo constituency na anakuwa nominated. Sasa mtu mwenye alikuwa anakuwa nominated, ukienda hata Bondo utuambie Oburu Odinga amefanyia wananchi wa Bondo nini? Hakuna.
Moshi wanao wapi? Amesha.
Kenya ataleta nini? Kama constituency level ndio hana hata choo.
One time. Na ndio maisha.
Constituency level Oburu hana hata choo, hata choo. Oburu hana hata choo. Ya, one door latrine yenye amepeleka hata kwa shule hana.
Tunatumia
Alafu sasa huyo ndio anasema ati ODM constitution is saying that the party leader ndio anasimama kama presidential candidate. Mara ngo.
hata sometimes.
Oburu anakuwa president ya nani? Hii Kenya. Bwana, acheni kukuwa na ndoto za mchana bwana.
Anaendelea kukufa. Anaelekea kukufa.
Haiwezekani. Those are wet dreams.
Depend hata mimi naongea sometimes.
Cannot work. It cannot work here in Kenya. Oburu Odinga cannot be my president.
Walipa nyinyi wote mwana pesa ngapi?
And he will not be.
Walipe.
Hata nimpate kwa ballot paper.
Tawalipa nyinyi wote watu miada.
Mimi ni Mjaluo, simpigii kura. Oburu ametuuza.
Hapo nani ukweli?
Sisi kama jamii ya Wajaluo, wale ambao walikuwa na baba Raila Amolo Odinga kwenye roho, bwana Oburu ametusaliti, siwezi mpigia kura.
Simbarati. Engira ya mambo ya Simbarati. Pia ni ng'ombe.
Si alikuwa comfortable. Oburu alikuwa kwa comfort zone. Ati baba said. So team Linda ground, Baba told us. Baba said we are in broad chest. Iko wapi? Si imeisha? Mlikuwa mnafikiria itaisha? Imeisha, kwendeni. In fact hata hiyo party ya ODM badala ya UDA kuingia hapo, naweza ongea hata na DCP ndio sasa iingie Nyanza.
Kiburi ya.
Nikimalizia, mimi nataka kuwaomba wana Nairobi,
Uniambia hapo tu pesa ni shida.
Millicent Omanga, Millicent Omanga, Mama Millicent Omanga, jitokeze, tafuta wanasiasa wa grassroots kama sisi.
Ona wewe
Sisi si TikTokers, we are not TikTokers. We are upcoming politicians from the grassroots.
peleka ujinga yako.
Sisi ndio sasa tunafika mashinani yenyewe.
Wewe ni Obina. Uko na shida gani?
Mimi chenye naweza kukuomba Millicent Omanga, jitokeze nje, pap,
Na kwe
utushike mkono, tuingie hapa chini, tukutafutie kura, tukupigie, uingie kwa ofisi. Wamama wote, wamama wajane wako hapa, wako wengi, wanakutafuta.
hata mimi nimekaa hapa lakini si mimi.
Wacha kuenda mafichoni, toka nje. Na hiyo party yenye utakuja nayo ndio tutakusupport nayo, hata iwe ni DCP, ni hiyo.
Wewe wacha ujinga bwana. Hii siasa najua ni kwa.
So mimi nataka kuwaomba wana Nairobi wote, all Nairobians,
Wapigie Babu Owino kura.
women rep wa Nairobi 2027 ni Millicent Omanga.
Gavana.
Huyo amesimama na watu wengi zaidi.
Gavana. Gavana. Gavana.
So ninasema Millicent Omanga ndio women rep Nairobi County 2027.
Babu Owino. Gavana ndio ameshinda. Gavana.
Asanteni.
Na gavana.